Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza this time around, ni kuhusiana na lile sakata ambalo lilianza tokea mwaka jana kuhusiana na swala zima la binti ambaye alikuwepo chini ya usimamizi wa lebo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, ambayo ni lebo ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba hapa tunamzungumzia ANJELA bwana, bibi ya ANJELA bwana. Ni kwamba tokea mwaka jana kulikuwa kuna tetesi kwamba anataka kujitoa pale Konde Gang, na kulikuwa kuna vuta ni kuvute kwa muda mrefu sana, na mpaka kuna kipindi kuna siri zilikuwa zimeanza kuvuja na kuna mpaka voice note ambazo zilikuwa zimevuja zikiwa zinamuonyesha ANJELA akiwa anaelezewa kwamba akitaka kujitoa pale atakiwa alipe bilioni 1, na pia vile vile kazi zake za kimziki zote ambazo amezifanya akiwa yuko pale Konde Gang, asilimia 55 ya mapato yatakuwa yakiendelea kurudi Konde Gang, kitu ambacho nadhani ilikuwa kidogo ni ngumu. Nadhani ANJELA ikabidi akimbilie BASATA kwenda kuomba msaada na vitu vingine kama hivyo, na baada ya kufanya hivyo bwana, ni kwamba mambo yakawa ni mengi, lakini hatimaye ni kwamba siku ya leo tukaanza kuona baadhi ya ishara ambazo zilikuwa zinaonyesha dalili kwamba ile issue ambayo ANJELA alikuwa anahangaika nayo imeisha jibu au imekubalika, yani amekubaliwa kujitoa pale Konde Gang. Hatujajua kwamba amesettle vipi yale matakwa ya management ya Konde Gang kwa ajili ya yeye kujitoa, kwamba kuna fedha amelipa au ni nini kimetokea, bado haijawekwa wazi, kwa sababu bado kabisa ni mapema, kwa sababu hizi ni habari za moto kabisa kuhusiana na sakata hilo, ambapo leo bwana tumenotice kwamba ile bio ya Instagram ya ANJELA ambayo kama unakumbuka vizuri ni kwamba takriban itokea mwezi wa 10 ilikuwa haijapostiwa chochote. Tunafahamu kwamba page ya ANJELA bwana tokea mwezi wa 10 ilikuwa haijapostiwa chochote, na watu wakawa wameshaanza kuzungumza wakidai kwamba inavyoonekana ni kwamba ANJELA bwana pale Konde Gang alizuiwa au alipokonywa ile page, yani alikuwa haruhusiwi kabisa kuitumia. Sasa at the end of the day ni kwamba ANJELA bwana mambo yamekuwa wazi, na kama nakumbuka vizuri post ya mwisho kabisa ilikuwa ni siku yake ya birthday ambayo ilikuwa ni mwezi Oktoba tarehe 3 mwaka uliopita, yani mwaka 2022, na hakuwahi kuposti tena, amekuja kuposti leo. Na kabla hajaposti bwana ANJELA, cha kwanza kabisa alibadilisha bio yake pale juu, ambapo tunakumbuka, kama unakumbuka vizuri, bio ya ANJELA ilikuwa inasomeka hivi kwamba sign ilikuwa ANJELA TZ musician band, signed under Konde Gang for booking books ANJELA at gmail, hashtag Kioo featuring Harmonize, akaweka pale link. Yani alikuwa kuna hii issue hapa imeandikwa kabisa kwamba signed under Konde Gang, yani kwamba alikuwa yuko amesainiwa chini ya lebo ya Konde Gang. Sasa leo bwana mapema kabisa ni kwamba hiyo issue ikawa imebadilika kutoka kwenye hiyo signed under Konde Gang ikawa imebadilishwa na ikawa tu ni booking ambayo imewekwa pale na ile email yake ya kubook na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile hata jina lile la Kioo featuring Harmonize limetolewa, bali tu imebaki linki ya wimbo huo wa Kioo. Na kitu kingine ambacho tumekinotice ambacho ni kimekuwa ni big deal ni kuhusiana na ile signed under Konde Gang ikawa tayari imetolewa. Mpaka hapo ikawa tayari watu wakawa wameshaelewa kwamba ANJELA ameshafanikisha swala zima la kujitoa Konde Gang, na kama mpaka amebadilisha bio yake, ina maana kwamba access ya ile page yake ya Instagram imerudi kwake, kwa sababu inasemekana kwamba tokea hiyo Oktoba alivyoanzisha hizo harakati za kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang ni kwamba tayari alikuwa amepokonywa hizo social media account zake, alikuwa haruhusiwi kuzitumia wala kuposti chochote. Sasa leo bwana, baada ya kuandika hivyo, baada ya kubadilisha hiyo bio, ni kwamba ANJELA, hiyo habari ikawa kiukweli ikawa imesambaa sana mitandaoni. Kama unafahamu vizuri ni kwamba habari hiyo ikawa imesambaa sana. Kwa mfano kuna page tofauti tofauti zikaposti kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ule uvumi ni kweli, ANJELA amekata kamba. Wakiwa wameandika hapa kwamba ANJELA ameshafuta utambulisho wa Konde Gang kwenye bio yake, which means kwamba ameshajitoa au amefanikisha swala zima la kujitoa pale Konde Gang. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameposti the same thing, wameandika kwamba ANJELA wa Konde Gang amefuta utambulisho Uliokuwa ukimtambulisha kwamba yuko chini ya lebo ya Konde Gang. Kwa hivyo basi sasa hivi ANJELA ni msanii huru na akaunti yake imerejeshwa mikononi mwake, mwaka mpya na mambo mapya. Yeah, of course. Kwa hiyo bwana ni kwamba hili sakata bwana lilianza tokea mwezi wa 10, yani tokea Oktoba mwaka uliopita 2022 na limerun mpaka Januari 2 hii hapa ya mwaka 2023. Na afadhali lakini ni kwamba binti bwana amesharuhusiwa na kila kitu nadhani kimekuwa settled. Sasa maoni ya watu, sorry, maoni ya watu bwana amekuwa ni mengi baada ya kufahamika kwamba rasmi ANJELA sio msanii tena wa Konde Gang.
Ilimbidi mama asogee.
Kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana si tufanye sasa tunafanyaje? Acha tu. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba huyo ndio kaisha kabisa, yani kapotea. Anaitwa Official Baraka TZ ameandika hivyo. Yeah, of course kuna baadhi ya watu wanahisi kama vile ANJELA ameshikwa masikio. Kuna watu wanasema hivyo kwamba kuna watu ambao wanampa ushauri mbaya ANJELA. Kuna wengine wanasema kwamba ANJELA amefanya maamuzi sahihi. Kuna wengine wamesema kwamba pale HARMONIZE alikuwa hamzingatii. Wengine wanadai kwamba ANJELA alikuwa anasema kwamba pale ananyanyaswa au kuna vitu ambavyo haviko sawa wakati yuko pale katika lebo hiyo ya Konde Gang. So zote hizo ni conspiracy ambazo zimesambaa, lakini mpaka sasa hivi ANJELA bado hajatoa tamko lolote au kufanya interview exclusively na mtu yeyote yule au media yoyote ile hapa Bongo. Okay, hapa Ezekiel Ernest anasema kwamba bwana kiukweli afute na nyimbo zote alizowahi kufanya akiwa na HARMONIZE, tujue kweli kaamua. Okay. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Biwi 1211 amesema kwamba kwani imekuwaje jamani, maana nilikuwa mbali na dunia kidogo. Ameondokaje ondokaje huyo ANJELA? Kwa mtu hapa anaitwa The Kick Mark ARL amesema kwamba bwana kama ni kwa nini kama ni kwa nini sijui, HARMONIZE sahihi ametulia kabisa, Kajala keshavuruga mambo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Idi Omari 90 anasema bwana sisi mbona tulisha msahau huyo ANJELA. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Merika 23 anasema kwamba kwani imekuwaje, maana nilileft kidogo nimerudi nimekuta mengi na sijui simulizi zake zimekuwaje. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Almas McDonald anasema kwamba bwana aisee bongo ni nyoso kweli kweli. Hayo yote Kajala ndio aliyosababisha, kiukweli inasikitisha. Kuna mtu amesema aisee du, bwana leo nimejua. Huyu anaitwa Jacqueline Kelvin 26 ameandika hivyo. I am Gamaya anasema kwamba kiukweli sema ni roho, sema mimi roho inaniuma, huyu dada ana kipaji sana, watu wasije wakamwacha apotee. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana sasa hiyo sisi haituhusu. Kuna mtu anaitwa Lemond Baby underscore amesema lakini nyimbo zake ameachiwa, si unaona pale juu link bado ipo ya wimbo wa Kioo, ila inasikitisha bwana na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana kiukweli wanaonekana kama vile wamesikitishwa, na kuna wengine wanahisi kama vile ANJELA akitoka katika management kama ile ya Konde Gang, kuna uwezekano akapotea, na wengine wanaona kama vile amefanya uamuzi sahihi. Je, wewe unahisi kwamba ni kipi ambacho kwa huu uamuzi ambao ameufanya ANJELA kujitoa Konde Gang, wewe unahisi kwamba atapotea au ataendelea kusurvive katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.